Tuna mawinga wawili ambao wote ni ball to feet. Tuna Juma hayo, tuna Pablo.
Yeah.
Hawa wote ni dribblers, wanapenda sana kudribble.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku wana dribble. Wakidribble kuingia kwenye zone 14 wanakatwa, wanawekwa chini. Service haifiki kwa Mkai, service haifiki kwangu mimi kwa wakati.
Yeah.
And then katikati tulikuwa tuna shimo kubwa sana.
Juma naye kwenye dakika 15 za kwanza mpira ulikuwa unamkataa sana.
Mkataa kabisa.
Yeah. Pablo naye anaangalia chini sana.
Katikati hapa tulikuwa tuna viungo wawili. Kwa sababu tunacheza na 442. Tulikuwa tuna jamaa mmoja anaitwa Claudio, lakini tuna Mr.
Yeah.
Reporter Nasibu Mkomo.
Mkomwa.
Sasa hawa kwa sababu sisi mwalimu aliwaambia mafullback wetu wawili wasivuke mstari wa katikati.
Yeah.
Yaani hakuna mambo ya kuoverlap.
Ndio.
Kwa hiyo mawinga inabidi wao wenyewe ndio washuke kwenda kuchukua mipira nyuma, afu wakokote.
Kocha
Hawawezi kufika. Afu katikati hapa tuna bwana Nasibu Mkomo ambaye alicheza vizuri, lakini sasa positioning ya awareness yake ilikuwa ni changamoto first half.
miguu haina nguvu pia.
Utamkuta wide, Claudio naye wide.
Alafu kuna muda alikuwa wanarudi kabisa wanakuja kukabana wenyewe kwa wenyewe na kina Evans huko.
Katikati kuna shimo kubwa sana hapa. Katikati kuna shimo kubwa sana hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini kama nipongeze zaidi goli la Bwana Juma.
Ile beki namba 2 yule.
Tutamzungumza. Pongeza kwanza goli lango.
Yeah.
Nipongeze zaidi goli la Bwana Juma, free kick kutoka kwenye hili eneo.
Naam. Yeah.
Super free kick kiukweli. Alitendea haki na ni goli ambalo lilituweka mbele kwa sababu sisi tulitangulia.
Kabisa. Manake yeah.
Goli zuri sana, Unfragranto de Digital. Bonge moja la free kick, yeah, bonge moja la free kick.
Ile hatari sana.
Lakini baada hapo ni kama tuli lose concentration, tukatoka mchezoni, jamaa wakafunga goli kwa bahati mbaya kwao ilikuwa ni offside, and then hatukuligeni tena kurudi mchezoni, wakaja kupata bao la kusawazisha.
Yeah. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.